Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Spoti Leo. Na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele na unakuwa umeungana na sisi kirosa kabisa. Kumbuka hii ndo sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na dili la mchezaji ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Rayon Sport kutoka pale nchini Rwanda. Panamzungumzia Michael Sarpong, ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuingia katika kinyang'anyiro cha kuhakikisha wananasa saini ya mchezaji huyo kutoka pale maeneo ya Rwanda. Sasa taarifa kamili kuhusiana na mchezaji huyo, ambapo kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuingilia kati dili la mchezaji huyo. Kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael amesikia ishu ya Simba kumfukuzia mshambuliaji wa Rayon Sport, hapa anamzungumzia Mgana Michael Sarpong, lakini yeye amecheka kisha akasema kuwa anaamini mshambuliaji huyo atatua ndani ya Yanga. Kumekuwa na tetesi za Simba kuingia kwenye vita za kuwania saini ya nyota huyo, ikiwa ni siku chache kupita tangu mshambuliaji huyo kukiri kufanya mazungumzo na Yanga kupitia kwa wakala wake. Hapa anamzungumzia bwana Alex Kamanzi ambaye aliwaambia Yanga waweze kutoa kiasi cha shilingi milioni 230 pesa za kibongo ili waweze kupata saini ya nyota huyo. Sasa lakini chombo kimoja cha hapa nchini kiliweza kufahamu kuwa Yanga imekuwa ikipambana kutaka kuwania saini ya mshambuliaji huyo mwenye uwezo wa kucheza nafasi za winga zote kupitia kwa mkurugenzi wa uendeshaji wa JSM, hapa namzungumzia Mhandisi Hersi Said, ambao ni wadhamini wakubwa wa klabu hiyo ya Yanga Sport Club. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini Jumatano hii, kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael alisema kuwa kwa upande wake anaamini uongozi wa timu hiyo utahakikisha mshambuliaji huyo anatua ndani ya kikosi chake kwa kuwa amekuwa kwenye mipango yake, huku akiwacheka Simba kwa kuambia hautakuwa rahisi kukubali kwenda kwao. Swala la kumtaka na wao Sarpong aliwezi kunishangaza, lakini naamini viongozi wangu ambao wamekuwa wakishughulikia mambo ya usajili watamaliza hilo, kwa sababu huyo mchezaji yupo kwenye mipango yangu. Sasa itakuwa rahisi kukubali tumwache kwenda Simba. Binafsi sikumpata mshtuko kusikia Simba wakimtaka, lakini haitakuwa rahisi kuweza kumchukua, na ukiangalia sioni shida ya shambuliaji kwao, maana wana Meddie Kagere alafu wana John Bocco, nadhani wanataka kuvuruga mipango yetu, ila naamini Sarpong hawezi kwenda kwao na wanatakiwa washughulikie matatizo yao na sio ya timu yangu. Alimaliza kwa kusema hivyo Mbelgiji huyo Luc Eymael, ambaye kocha huyo aliweza kuchukua nafasi ya aliyekuwa Mkongomani, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera Papa. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe then unabofya alama cha kengele na unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye paka wakati mwingine na muda mwingine.